Keroche. Sasa nataka tukaribishe kutoka upande wa Pwani our governor who was serving in Kilifi for the last two terms, His Excellency Governor Kingi. Karibu.
Thank you. Bwana asifiwe. Your Excellency, the President-elect and your deputy, Her Excellency, the second governor of Nakuru County, the third, Madam Susan Kihika, the political leadership present today. Many a times we pray to God for favors. But once these favors come through, very few of us go back to God to say thank you. So, Madam Governor, this is the way, the right way to start your journey. First, going back to God, telling God, "Thank you for the victory you've given me. And boy, before I start implementing my manifesto, may your presence go before me." And I want to assure you, having brought the church together to pray for you before you start your journey officially, your journey is going to be a success. We pray for you just as we pray for the president-elect. Watu wa Nakuru pia tunataka kusema asanteni sana. Mimi nilikuja hapa nikiandamana na president-elect wetu kutafuta kura, na mkasema, mkaahidi kwamba mtasimama na yeye, na kweli mkasimama na yeye. Kwa hivyo tunasema asanteni kwa kusimama na Mheshimiwa William Ruto. Isingekuwa nyinyi kusimama naye, hangeitwa president-elect hivi leo. And to our president-elect, wewe ni mcha Mungu, na letu ni kukuombea, maanake twajua wazi kwamba kuna uamuzi kesho lazima ufanywe, na kwa sababu wewe ni mcha Mungu, kwa sababu wewe umekaa na Mungu, karibu na Mungu, you've always been praying. I want to tell you that the Bible tells us that if God is for you, nothing, and I mean nothing, can be against you. Continue praying, and we will continue praying for you. But I want to tell Kenyans, the people we should pray for are those people who have been given the duty to deliver the decision tomorrow. Those are the people we need to pray for, because it's not an easy decision. Nakuru and Kenyans, let us lift in prayer the name of our Chief Justice, Madam Martha Koome. Let us lift in prayer the name of the Deputy Chief Justice, Madam Philomena Mbete Mwilu. Let us lift in prayer the name of Justice Ibrahim. Let us lift in prayer the name of Justice William Ouko. Let us lift in prayer the name of Justice Isaac Lenaola. And let us lift in prayer the name of Lady Justice Njoki Ndung'u, because these are the people. And let us lift in prayer the name of my teacher, Dr. Smokin Wanjala, because these honorable men and women are the ones who are going to decide the case for us. May God speak to them. May wisdom be upon them, so that whatever they decide, it shall be acceptable to Kenyans. Kenyans have made a choice.
We pray that choice find favor in the hands of these seven judges. Nikimalizia kabisa, tamalizia na ile ndugu yangu Ndindi Nyoro amezungumza hapa, na ni muhimu. Wale ambao wameanza kuitisha maandamano, manake wamezoea hii kazi imepatiwa majaji. Ya nini tuandamane? Hata ukaandamana, uamuzi ni uamuzi, hawezi kubadilishwa, si ndio? Kwa hivyo watu wabaki majumbani, wale anaenda kazini waende kazini, na wale watoto waenda shule waende shule. Na ikiwa wewe umepanga maandamano, mwanzo ita bibi yako ikiwa una bibi kwa barabara, ita watoto wako ukiwa una watoto kwa barabara. Don't sit in your palatial homes in Karen, in Runda, in Muthaiga, and then call hustlers to come and get hurt in the name of defending your fictitious thoughts. Kwa hivyo Wakenya, msikubali kamwe ule wakati wa viongozi kuambia Wakenya waende barabara na watu wanamwaga damu na maisha yanapotezwa, ule wakati umepitwa. So Kenyans, let us hold hands no matter the verdict tomorrow. Okay? Let us hold hands no matter the verdict tomorrow. We'll continue praying for our president-elect and we'll continue praying for this nation. May the name of the Lord be glorified. Thank you.
Asante sana, Governor King.